Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ajivunia uhuru wa habari kupaa, ashauri vyombo vya habari kujenga umoja, amani ya taifa, ahimiza weledi ya haki kuelekea uchaguzi 2025. Mutungi aonya habari feki kipindi cha uchaguzi. Habari katika ukurasa wa pili. Bashungwa waliomshambulia Padri Kitima wasakwe. Habari katika ukurasa wa pili. Warioba ashauri maridhiano kabla ya uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 7. Tanzania Malawi sasa mambo safi, za kubaliana mambo 10 kuimarisha biashara ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Biteko nguzo za zege kuchochea ajira umeme vijijini. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waandishi wa habari kupatiwa vitambulisho kidijiti siku 7 zijazo. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Gwajima awavaa wacheza ngoma za aibu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Maandalizi uchaguzi wa Papa yakamilika Vatican. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, mawakili wa Lissu waibua madai mapya, washitushwa na kauli za Bashungwa. Mwanasheria mkuu Lissu apanga kufanya mgomo wa kula gerezani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya wakili Peter Kibatala ikisema kuingilia hoja tulizotoa ndani ya mahakama na uamuzi wake unapaswa kutolewa Mei 6 mwaka 2025. Wamemweka hakimu na mahakama inayosikiliza shauri hili katika mazingira magumu, hivi ataamua nini? Nukuu ya mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari inasema mahakama itaassess, tathmini mazingira aliyopo siku hiyo na kuona tusikilize kesi hiyo, hasa katika mazingira ambapo social media, mitandao ya kijamii zinarushwa habari za ajabu ajabu za kutisha. Waziri wa mambo ya ndani Innocent Bashungwa anasema jeshi la polisi litakapopata taarifa za kiintelijensia kuhusu uwezekano wa fujo kama ilivyotokea hivi karibuni kutokana na matamko ya baadhi ya viongozi wa Chadema, linaweza kushirikiana na mahakama kuendesha kesi kwa njia ya mahakama mtandao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika makubaliano ya Tanzania Malawi, habari katika ukurasa wa 5. Jukwaa la Arusha lafungua fursa adhimu ya kiuchumi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Biteko atoa ahadi umeme kwa vitongoji, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Nalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni waziri ang'aka, katibu wa TEC kushambuliwa, agiza msako, aliandika mtandaoni, siku za Kitima zinahesabika, walioandaa waraka feki wa kanisa wakamatwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika kesi ya Lissu, wakili Kibatala amwaga chozi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mafua makali ya tesa wakazi, wataalamu wa afya kufunguka kiini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Uchaguzi 2025. Warioba, kuna hatari ya kupandwa mbegu kuvuruga amani ya nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia ajivunia Tanzania kupanda viwango vya uhuru wa vyombo vya habari. Habari katika ukurasa wa 2. Virusi hatari ambavyo kila mwanamke anapaswa kuvijua. Habari katika ukurasa wa 7. Maisha yalivyo, ujinga unavyoangamiza wanawake katika ndoa. Habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika kuelekea uchaguzi mkuu, CP Kombo, tutasimamia ulinzi, ahidi usalama kwa makundi maalum. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Jaji Mutungi atahadharisha athari za habari feki. Habari katika ukurasa wa 3. Kanuni mpya kurahisisha uhaulishaji ardhi. Habari katika ukurasa wa 2. India yapiga marufuku bidhaa za Pakistani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, Jumapili ya leo. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti Mzalendo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia azidi kung'ara, akamilisha ujenzi wa daraja la JPM MV Mwanza, hapa kazi tu. Msigwa aeleza maendeleo ya ujenzi wa SGR, viwanja vya ndege na vivuko. Pia aanika mafanikio sekta ya kilimo baada ya rais kutoa ruzuku ya pembejeo na mbolea. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika uhuru wa habari wa mgusa Dr. Samia, habari katika ukurasa wa 2. Mchengerwa mara si fanyeni kazi msiogope, habari katika ukurasa wa 4. Msajili avisisitiza vyama vya siasa kudumisha amani, habari katika ukurasa wa 3. Tatizo la kuwa mpweke, madhara na tiba yake, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Wa gazeti Mzalendo likisema Dr. Biteko aeleza manufaa kiwanda cha nguzo za zege, habari katika ukurasa wa 3. Makala toa hadi 5 aviliza vyama vya upinzani, habari katika ukurasa wa 4. Aliyedaiwa kuandika siku za Padri Kitima zinahesabika kusakwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tuhuma za wanachama refa achunguzwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Nukuu ya Nasor Hamduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, inasema ni haki yake kimsingi mwamuzi kuongeza muda, hakuna sheria ambayo itamfunga, tumpangie muda wa kuongeza. Nafikiri kwenye suala hilo sina sababu ya kuzungumza zaidi, alikuwa sahihi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika Yanga Sports Club yafuata Mto South ni mkali wa mipango ya ligi ya mabingwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Chamu adibua hesabu Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Teta kicheko kisa Kai ni PSG dhidi ya Arsenal second leg, nusu ni Mei 7 Parc des Princes Ufaransa. Lakini pia gazeti hili limeandika tishio jipya afya za mastaa, ligi kuu bara ipo ukingoni kabla ya kufikia tamati, huku zikiwa zimeshapigwa jumla ya mechi 210 ikiwamo zilizochezwa juzi jioni kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam kati ya mwenyeji Simba. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8 hadi ukurasa wa 9. Liverpool ni Premier League leo Jumapili saa 12:30 jioni Stamford Bridge. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL leo Jumapili ni Brentford dhidi ya Manchester United saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye ukurasa wake nyuma limeandika Tanzania kufaidika na filamu burudani za India, Milud kocha bora April, Fadlu amwaga sifa. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Guardiola nitapumzika kazi, habari katika ukurasa wa 22. Mchezaji Paul Tebo afuzu raundi ya pili dunia, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika Yanga kulitembeza kombe la Muungano. Uongozi wa timu hiyo unataka kuwapa nafasi mashabiki wake ambao. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Fadlu, mechi ya Stellenbosch imewachosha wachezaji Simba, habari katika ukurasa wa 23. Williams hana mpango wa kuondoka Athletic, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake nyuma, kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na gazeti Nipashe ukurasa wake nyuma unakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.